Alhamdulillahi alladhi tafaddala ala ibadihi almu'minin bini'mati al-iman wal-islam waja'alahum khayran ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tuqimu as-salata wa tu'ti az-zakata wa tasumu ramadana wa tahujju al-bayta Allahi al-haram fa ni'amullahi 'alaykum kathiratun la tuhsa fa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Faya ibadallah, faya ayuha almuslimuna alkiram, awalan usikum wa nafsi bitaqwallah, fa fi taqwahu salahu dunya wal akhirah. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika Uislamu, awali ya yote ama kwanza kabisa nakuhusieni bila nami kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kwa hakika ndugu zangu watukufu katika imani, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mafanikio ya hapa duniani na kesho akhera. Kumcha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ndugu zangu, ndiyo mafanikio ya hapa duniani na kesho akhera. Ukitaka mafanikio ya duniani na akhera, wewe mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kifupi cha kumcha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, maana yake kufanya ibada kwa kutegemea thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, lakini vile vile kuacha maasi kwa kuogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huko ndio kumcha Mwenyezi Mungu. Yaani ukiambiwa kumcha Mwenyezi Mungu ni nini? Kufanya ibada maana yake kwa kutarajia thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini vile vile kuacha maasi kwa kuogopa adhabu ya Allah Tabaraka wa Taala. Na kwa hakika sote hakuna anaiweza adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na rehma na amani zimuendee mtukufu wa daraja, naye si mwingine bali mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ndugu zangu ndiyo neema ya ulimwengu, ndiyo taa ya ulimwengu, ndiyo nuru ya ulimwengu huu. Ukimuiga na kumfata mtume utakuwa umeongoka hapa duniani na kesho akhera. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika Uislamu, bado tunaishi katika mwezi mtukufu, katika miezi minne mitukufu, basi bado tunaishi katika mwezi wa Muharram, mwezi ambao ndio mwaka mpya wa Kiislamu. Tena leo tupo katika tarehe za Kiislamu, tupo mwezi 29. Huenda kesho tukaingia katika mwezi mwingine, lakini tunaishi katika ile miezi mitukufu ya Allah Tabaraka wa Taala aliyosema katika kitabu chake kitukufu, wala tadhlimu fihinna anfusakum, msije mkadhulumu nafsi zenu kutofanya maasi, kutokufanya kheri katika miezi hiyo minne. Lakini vile vile msije mkadhulumu nafsi zenu kufanya maasi ya katika miezi hiyo, miezi ya ofa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bado tunaishi katika mwezi wa ofa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katika Uislamu, ama kwa hakika Hotuba yangu iliyopita, Ijumaa iliyopita, ililizungumza jambo zito kabisa, tukio zito kabisa liliyompata Muislamu mwenzetu yeye na mke wake, na kadhia iliyompata tuliojaliwa kufika Ijumaa iliyopita nilihadithia japo kwa ufupi tu, lakini kikubwa alikimbiwa na mke wake kwa sababu ya marejesho, na ikawa sababu mke huyu kuondoka katika nyumba kwa sababu wakati anaenda kukopa mikopo hakumtaarifu mume wake, na mwanamume akawa ana jazba. Lakini aliponifuata kama mimi muozeshaji wa ndoa ile, nikamwambia unatakiwa mwanamume uwe na hikma na subira ya hali ya juu kabisa kabisa kuishi na wanawake au kuishi na mwanamke au kuishi na mkeo. Unatakiwa subira ya hali ya juu. Walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu kafanya wepesi. Huyu bwana amemsamehe mke wake na amelipa yale madeni, lakini kwa sharti kwanza mwanamke afanye ibada. Walillahi alhamdu, mke huyu ameanza kufanya ibada. Na leo nimewaalika msikitini kwangu, wapo wote wawili mapema kabisa wamefika. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aidumishe ndoa hii, lakini vile vile wawe wanandoa hawa wenye kusikilizana na wanandoa wengine katika majumba yao. Ndugu zangu katika imani, swala la ndoa Allah tabaraka wa taala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume kasema ile ndoa tu peke yake ni nusu ya dini ya Kiislamu, nusu ya dini ya Kiislamu. Falyattaqillaha fi shatri al-akhar, kumcha Mwenyezi Mungu ni nusu nyingine, lakini ndoa peke yake inabeba nusu ya dini ya Kiislamu. Muda haututoshi, lakini tungezungumza mengi kuhusiana na jambo hili. Lakini ndoa, ndugu zangu, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, ndoa mwanamke akiwa thabiti, mke akiwa madhubuti, akifata masharti ya ndoa, basi hawezi kuachwa wala kupata mitikisiko ya ndoa. Yeye mwenyewe anathibiti Allah tabaraka wa taala aliposema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Katika alama za Mwenyezi Mungu, uwezo wa Mwenyezi Mungu, hikma ya Mwenyezi Mungu ni vile kutuumbia sisi wanaume wake. Lengo na makusudio litaskunu ilaiha, tupate kutulia kwa wake hao. Lengo na makusudio sisi wanaume, Mungu ndiye aliyetuumba na anayetujua. Akamuumba mwanamume akasema huyu hawezi kutulia, cha kumtuliza ni muumbie mke. Mungu mwenyewe anathibiti mwanamume hawezi kutulia mpaka awe na mke. Litaskunu ilaiha, kitulizo cha mwanamume ni mwanamke. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Mungu atatia katika kutulia huko mwanamume, akatia rehema zake, huruma vile vile ndani inaingia, kupendana kunaingia umomo ndani, baada ya mwanamume kutulia. Lakini mwanamke kawekwa kitulizo kwa mwanamume. Lakini sasa hivi wanawake leo ndio wanataka kutulizwa badala yeye kumtuliza mume. Mwanamke, ndugu zangu katika imani, anamtuliza mume pale anapochanganyikiwa. Ndiyo kazi ya mke. Mke wa kikweli kweli anamtuliza mume pale anapochanganyikiwa, lakini sio anamchanganya pale anapotulia. Kazi ya mke, ndugu zangu katika imani, na kina mama mnisikie, kazi ya mke kumtuliza mume pale anapochanganyikiwa na sio kumchanganya pale alipotulia. Kinyume kimekuwa sasa hivi ndugu zangu, wanawake wanamchanganya mume Mtu anamchanganya mumewe pale anapotulia, sio kumtuliza pale alipokuwa amechanganyikiwa. Na yeye sasa hivi ndio anataka kufanyiwa, yani mwanamke ndio atulizwe baada ya yeye kuwa tulizo la mume. Mungu anathibitisha yeye mwenyewe, anasema mwanamke tulizo kwa mume. Na tulizo kwa mume kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu mwanamke amempamba. Mwanamke amempamba kwa mapambo mbalimbali. Amempa hazina mtoto wa kike, hazina mbalimbali ambayo mwanamume hana, kwa ajili tu ya kumtuliza mume atulie. Hapo ndio anapopata utulivu wa mwanamke. Lakini leo akina mama hawajui. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema mwanamke, mke akifanya mambo manne basi anaingia peponi pasipo na hisabu. Mambo manne tu, ofa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Akifanya mambo manne haya mwanamke anaingia peponi pasipo na hisabu. Yaani ataambiwa mlango gani wa pepo wewe aende akaingie. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha sallatil mar'atu khamsaha, idha sallatil mar'atu khamsaha, mwanamke akiziswali swala tano kwa ukamilifu. Yaani mwanamke jambo la kwanza akiziswali swala tano kwa ukamilifu. Na tunaposema kwa ukamilifu, kwa sababu swala peke yake tanha anil fahshai wal munkar, swala peke yake inakataza mambo maovu na mambo machafu. Yaani huku kwenye swala peke yake haya mambo matatu yanakuwa rahisi sana kwa mwanamke. Akiswali mwanamke kwa swala yake kwa ukamilifu, kwa sababu swala Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake anasema sawa sawa mtu amekoga katika mto kwa siku mara tano. Yaani mtu akiswali swala tano sawa sawa mtu amekoga katika mto mara tano. Sasa anasema hal yabqa min daranihi shay'un, kitabakia uchafu katika mwili wake? Hawezi kubakia uchafu. Ndio anasema kadhalika mtu huyo ameziswali swala tano, anatoka katika madhambi kama vile kuni zinavyotafunwa na moto. Na katika sehemu muhimu ya kuongea na Mola wako baada ya swala, katika swala unazungumza ana kwa ana na Mola wako. Kwa hiyo mwanamke akiziswali swala tano, wasamat shaharaha, akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwanamke huyo akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani vile inavyotakiwa kufunga. Wa hafidhat farjaha, akahifadhi tupu ya mume, tupu yake. Akahifadhi tupu yake. Kuhifadhi tupu maana yake yeye mwenyewe ajue kabisa mke kwamba mavazi gani anatakiwa avae mke, lakini vile anatakiwa kujua mke anatakiwa ahifadhi na uzinifu tupu ya mumewe. Leo wake zetu, ndugu zangu katika imani, hawana tofauti mavazi yao wao na makahaba. Tunasema ukweli kwa sababu hii ndiyo dini. Na sisi watu wa kusema sema tumepewa dhima na Allah, tutaenda kuulizwa. Leo wake zetu, ndugu zangu, hawana tofauti katika mavazi yao na makahaba. Yaani huwezi kutofautisha, bali huenda yule kahaba akawa anavaa vizuri kuliko mke wa mtu. Unakataa kuambiwa mke wa fulani, na pengine wake wengine wake wa mashehe kabisa. Mtu anaswali swala tano lakini mkewe huwezi kuamini, ukaambiwa huyu mke wa fulani. Hawana tofauti ndugu zangu. Kwa hiyo wahafidhat farjaha, mwanamke akahifadhi tupu yake. La mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa a'atat Wa fadlat wa ata'at zawjaha, kanikumbusha. La mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mke huyu akamtii mume wake tu, akamtii mume wake. Mtume anasema dakhalatil janna, huyu mwanamke hana hisabu, ataingia peponi pasipo na hisabu. Tena katika riwaya nyingine Mtume anasema siku ya Kiyama ataambiwa, itafunguliwa ile milango ya pepo yote, ataambiwa mlango gani wewe uingie, mlango gani wewe mke wa mtu uingie. Kwa sababu gani? Ameyatekeleza mambo manne: amemtii mume wake, ameswali swala zake, amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, amehifadhi tupu yake. Ataambiwa mlango gani wewe chagua wa kuingia peponi. Mwanamke ana ofa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumtii tu mume wake ana ofa. Lakini wake zetu leo wanawatii waume zao. Ndio maana hadithi iliyokuja, hadithi maarufu kabisa, innama dunya mata'un wa khairu mata'i dunya imra'atun salihah, au wa khairu, innama dunya mata'un wa khairu mata'iha imra'atun salihah. Zote unaweza ukasema. Hadithi hii imesema innama dunya mata'un, hakika si vingine. Ukisikia maneno yameanza innama, hayo maneno yanayokuja baada ya innama hayana kinyume, ndipo yapo hivyo hivyo. Sasa Mtume anasema innama dunya mata'un, dunia yote ni starehe. Wa khairu mata'i dunya, na bora ya starehe katika dunia mraatun salihan, mtu akapata mke mcha Mungu. Hapa kwenye mcha Mungu wanawavioni wakapishana kweli kweli. Mcha Mungu ni mwanamke wa aina gani? Wakaitafsiri ucha Mungu, wamepishana wanavioni, wakasema mraatun saliha, wengine wakasema mwanamke atakiwa afanye ibada tu, awe mcha Mungu wa kufanya ibada. Lakini wengine wakaenda mbali, ambao nimeungana mimi na nimeungana nao, mraatun salihan ni mtu amepata mke, mwanamke mke ambaye fundi, mwanamke mke ambaye fundi, anajua hapa panahitaji kisi, hapa panahitaji maji kwenye grasi. Huyo ndiyo swaliha, huyo ndiyo mwanamke swaliha. Mwanamke anajua kumtunza mume wake, mwanamke anayejua sauti hii ya kwenda kuulizia unga dukani, lakini sauti hii ya kuongea na mume wangu, huyo ndiyo swaliha. Watu wametafsiri hii hadithi, wamepishana wanavyuoni ambao mimi nimeungana nao. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu amemjaza kila aina ya sifa mwanamke kumtuliza mume, ndio hiyo litaskunu ilaiha. Yani mwanamume anatulia kwa mke. Duniani wanawavyuoni wamepishana kwenye starehe. Kuna wanavyuoni wamesema starehe duniani zipo mbili. Starehe duniani zipo mbili. Kuna wanavyuoni waliosema starehe ya kwanza mraatun swaliha, kupata huyo mwanamke mke fundi. Lakini starehe ya pili wanavyuoni wengine wamesema mtu akawa mtu mzima, ikawa kimbilio kwa ule mtu mzima. Yaani ukawa mtu mzima, watu wakawa wanakukimbilia kutatua matatizo yao, shida zao. Sasa wewe ukawa mtu mzima, una mwaka wa tatu, hamna mtu anayekufuata kutaka ushauri kwako wewe, jiangalie una tatizo gani. Kuna wanachuoni wamepita hivi. Lakini kuna wanachuoni, ndugu zangu katika imani, waliosema innama dunya ta'amun wa sharabun wa manamun.
Fala ma fata hadha fala dunya salamun. Kuna wanachuoni wakapita akasema dunia upate mambo matatu. Jambo la kwanza, taamun, ule unachotaka sio unachokipata. Yani kula unachokitaka sio unachokipata. Ukifanikiwa hivyo katika dunia, basi umepata starehe. Yani leo ukisema nyumbani leo hakuna matembele, leo hapa kuku tu, au mwendo wa kibua, au mwendo wa watu wa pwani. Katika dunia ukipata ule unachokitaka sio unachokipata, basi hiyo ndio starehe yako. Wataamun, na kunywa unachokitaka sio unachokipata. Yani leo sio mambo ya haramu, vinywaji, juisi kunywa ya gharama unayoitaka nyumbani kwako na watoto wako na mke wako, sio ukanywe togwa tu kila siku. Sasa ukifanikiwa mambo hayo, wanawavioni wanasema wewe umepata starehe katika dunia. Lakini jambo la tatu, wa manamun, usingizi. Wakasema mke, upate mke, mke kweli, mke anayejua sasa naenda dukani natembea mwendo gani, sasa mume wangu anataka maji ya kunywa nitembee mwendo gani. Huyo ndiyo swaliha. Upate mke, mke kweli, mke fundi. Ndugu zangu katika imani, katika Uislamu, leo naongea hivi kwa uchungu kabisa, kwa sababu wakina mama hawajui majukumu yao. Lakini kama wangejua majukumu yao kwa waume zao, hakuna hata ndoa moja, hata ingekuwa ndoa moja mwanamke angeachika. Leo yasingekuwa katika mabaraza kesi zilizojaa za ndoa tu. Sheikh Pozeo yupo atakuja kunisaidia kwa sababu yeye ndio mtu wa mambo haya. Mabaraza hakuna katika kitu kikubwa kilichojaa mambo ya ndoa tu. Lakini ukiangalia sababu, wanawake wanashindwa kutumia majukumu yao kwa waume zao. Mungu kampamba mwanamke kwa hazina mbalimbali kwa ajili ya kumtuliza mume. Mimi nikwambieni na wanawake washahidi watanitumia message hapo. Kwa sababu wanawake ukiwasema wanakusema we, lakini siku ya kufa ndio wao ndio wanajaa wengi. Yaani unavyowaambia wakina mama fanyeni hivyo, watakusema we, lakini siku ya kufa watajaa wengi wao kuliko wanaume. Mwenyezi Mungu alipomjaza hazina mwanamke za kumtuliza mume, angalia jambo moja tu, hekima moja tu. Mwanamke ndio kiumbe pekee anaweza kufanya kazi zake nyingi kwa wakati mmoja. Mwanamke ndio kiumbe pekee, ndugu zangu katika imani, anaweza kufanya kazi zake nyingi kwa wakati mmoja. Mwanamke anaweza akaamka asubuhi akamwandalia mume wake, akampigia pasi nguo. Hapo hapo mwanamke hiyo hiyo asubuhi akamwandaa mtoto wake, anataka kwenda shule. Hapo hapo mwanamke anaweza akawa anapika kumpikia chai mume wake. Hapo hapo mwanamke anaweza akawa anafua hapo hapo. Hapo hapo mwanamke anaweza kuloweka nguo, akawa ameloweka nguo. Lakini hapo hapo mwanamke anaweza akawa anafagia uwani. Hapo hapo mwanamke anaweza akawa anapiga deki chooni. Hajamaliza hapo, hapo hapo mwanamke anaweza kuwa ana chati. Na hapo hapo mwanamke unaweza akawa anasikia umbea, nyumba ya pili fulani na fulani wamegombana usiku, mtu na mume wake. Kwa wakati mmoja. Mungu ndio mjua kiboko, wewe mwanamume huwezi. Kwa lisali moja kazi za mwanamke wewe upewe siku mbili, mwanamume huwezi. Mungu alivyomjaza hazina mwanamke. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema huyu awe tulizo kwa mume. Lakini mwanamke anayo hazina, sisemi mambo mengi, anayo hazina kubwa mwanamke. Wewe niangalie jicho la mwanamke. Jicho tu la mwanamke. Jicho la mwanamke anaweza akakwambia leo mume, wewe si una hela, mimi nazitaka hela zako. Jicho tu.
Namna atakavyolifanya lile jicho. Mimi leo nataka pesa zako tu. Mwanamke akaweza akakusachi pamoja, umefanya kazi ngumu kweli kweli, beba zege, fanya nini, fukua mitalo, lakini mwanamke anasema leo mimi nataka hela yako, mimi naipata, lile jicho lake. Lakini mwanamke vile vile Mungu alipomjalia lile lile jicho lake akaligeuza, akasema akaligeuza akasema, mume wangu kwa jicho lake sasa nipo tayari. Je, utakula nini? Utakula chakula gani? Kipo chakula lakini nipo mimi. Utaanza kipi? Hilo jicho la. Lakini vile vile anaweza akaligeuza tena jicho hilo mtoto wa kike akaligeuza jicho la kusudi. Na muda haututoshi tu kwa sababu leo yupo shekhe hapa. Jicho hilo likawa jicho la kusudi. Jicho hilo hilo linaweza kubadilika likawa jicho la husda kwa ajili ya kumteka mume tu. Sio husda ile. Hii husda kwa ajili ya kumteka mume tu. Lile lile jicho tu. Lakini mwanamke analo jicho la kumtoa nyoka pangoni. Yaani utoboi, huendi kuangalia mpira shekhe. Wanacheza Simba na nani au Yanga na nani, huendi. Mwanamke akiwa thabiti, ndio maana Mwenyezi Mungu akasema litaskunu ilaiha, wanaume mpate kutulia kwa wake. Mwanamke akiwa timamu hawezi kuachika, ndugu zangu katika imani. Na ndio maana wakati mwingine mtu unaweza kumta mtu anapata raha. Hao wazee wetu wamepata raha sana katika ulimwengu wa ndoa. Wakati mwingine unaweza mtu akakaa kijiweni, watu wanapiga piga story, anacheka peke yake kwe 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 kwe. Watu kamuuliza huyu kama chizi, kumbe anakumbuka huduma ya nyumbani, namna mwanamke alivyokamilika nyumbani. Watu hawajui na ujaona anacheka ovyo tu. Mwanamke akiwa sawa, ndugu zangu, ndoa haiwezi kutatarika, ndoa haiwezi kuharibika. Leo jamii ya Kiislamu imepoteza vitu vingi kwa ajili ya wanawake hawajatulia kwenye ndoa zao. Leo unaona watoto machokoraa, ndugu zangu katika imani. Usidhani wote watoto mahali mayatima kwa ajili tu ya ndoa. Wewe fika baraza, fika BAKWATA ukaulizie ndoa namna, au fika pale dawati tu ukaangalie habari za ndoa zilivyokuwepo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, katika Uislamu, mwanamke ni thamani kubwa au ni bidhaa kubwa katika Uislamu. Lakini katika ndoa mwanamke ndio anaidhibiti ndoa, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemjaalia mapambo ya aina mbalimbali. Lakini la mwisho kumaliza hotuba yangu, ndugu zangu katika imani, katika Uislamu, tumehusiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuishi na wanawake kwa wema. Sisi wanaume tuwe na subira sana kuishi na kina mama, kwa sababu Mtume, wanawavione wanatuambia pamoja na hazina alizopewa mwanamke, yani hazina zake wanavioni wakasema zipo 999. Kanyimwa Mungu kampokonya hazina moja tu mtoto wa kike. Na laiti angepewa hazina hiyo tungelimuita Mungu mwanamke. Leo kuna watu wanaita mama wake zao. Leo waume wanaita mama wake zao. Laiti Mungu angemgaia hiyo moja mwanamke, basi huyu mwanamke angeitwa Mungu. Lakini mwanamke kajazwa mapambo, ndugu zangu. Hilo nimekwambia jicho tu. Kuna machozi. Kuna machozi ya aina, wengine wakasema aina 7 ya mwanamke. Hili ni chozi, lakini kuna aina yake. Wakati mwingine mwanamke anasema, ah, yule bwana nimemlilia huyo mpaka kanipa. Yani chozi la kinafiki, lakini analo mtoto wa kike. Yote haya kaekewa hazina ya kumtuliza mwanamume. Lakini leo mwanamke anamchanganya mume wakati ametulia. Wakati inabidi mwanamke amtulize mwanamume pale alipochanganyikiwa. Kwa hiyo haya tunasema ndio dini yenyewe, ndugu zangu katika imani. Hii ndiyo dini. Sheikh Kipozeo leo yupo, alhamdulillah. Atakuja kusema kama mimi naongopa.
Wewe angalia Bwana Mtume alivyomwambia mwanamke leo, na wewe wanawake sasa hivi wapo wapi? Idha jamaa rajulu mraatuhu, idha jamaa rajulu mraatuhu ila firashihi faabat la'anatuha almalaika hatta tusbiha. Mume akimwita mke wake katika kitanda chake, yani mume akamwita mke, bwana njoo tufanye tuitafute Lailatul Qadri. Wewe mwanamke faabat, akakataa mke huyo, laanatuha almalaika, analaaniwa na malaika hata tusbiha, mpaka unapokucha asubuhi. Yani mwanamke analaaniwa kutoka usiku mpaka asubuhi. Kwa sababu gani? Amekataa wito wa mume wake pale. Na hii sasa hivi hakuna wanawake wanawanyima kweli kweli haki zao wanaume, mpaka utoe kitu fulani. Tena sasa hivi kuna ugonjwa wa abaya huu, kuna nguo inaitwa abaya hiyo. Basi hiyo ndio imekuwa tabu, usipompa basi wewe hamna kitu na yeye. Kwa hiyo haya yote tunayasema ndugu zangu katika imani kwa ajili ya dini. Dini ndio dini, Alislamu dini alhadharati alinsania, ndio dini ya kimaumbile. Kila unachokitaka Uislamu upo. Muda haututoshi na shekhe yupo, ndio maana tunakatisha mambo haya kwa haraka haraka. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie, asidumishe ndoa zetu, azitie nuru ndoa zetu, azitie baraka ndoa zetu, lakini tuwe na subira katika ndoa zetu. Alhadith qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, innama dunya mata'un wa khairu mata'iha imra'atun salihah. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Fa idha quri'a alqur'anu fastami'u wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin.